Waliokamatwa ndio wenyewe wahusika wakuu. Bado mmoja tu ambaye anasema ni mtoto wake na Kasolo huyu hapa, huyu ndio kwanza leo. Na mimi mpaka anakuja nikaambia wewe unajiingiza kwenye 18 hujui tu la leo linalotokea. Nikakuuliza wewe mtendaji? Nimemtuma na mtendaji, wakapiga simu. Walivyopiga simu mtendaji ije nikaongea naye, nimemtuma huyo ni nani? Ni mjumbe pia. Nikamwambia sawa, tuende ukatuandikishe. Ndio tumeingia huko kuandikishiana. Mara ndugu waziri ameshafika. Ndio ilivyokuwa.
Kama ilivyo kawaida, kwa nasema kwenye msafara wa mamba kenge na mamba wakosekani, baadhi ya viongozi wenzetu wakiwemo hawa wajumbe wa serikali za mitaa ambao wanaongozwa na Bwana Rajabu Kiropo, yeye ndio mjumbe, pamoja na Shadhiri Kipande. Hawa ndio wamekuwa wakiuza haya maeneo wakisimama kama viongozi. Sasa wananchi tumewaeleza kwa muda mrefu wasiyanunue. Lakini wanachokifanya Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi pamoja na hao wengine wanaoshiriki na hawa washirika wao wanawauzia wananchi wa mbali. Huwezi kukuta mwananchi wa mtaa wa Malela, mkazi wa hapa, amenunua hapa kwa sababu anafahamu. Kwa hiyo wanachokifanya wanawauzia watu wa mbali. Hata tukiwauliza hawa waliouziwa ni watu wa mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi niseme haya maeneo ni sehemu ya mradi wa vile viwanja 20,000. Palikuwa na migogoro mingi sana, mengine yalihusisha na watu wengine, lakini tulijitahidi tukaimaliza. Sasa ombi langu ni nini? Ombi langu, hawa sio kwenye jambo hili tu. Mimi wamenipa kazi kubwa sana ya kuwatafuta. Nimekwisha ripoti sana, nimeshirikiana sana na ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Temeke, lakini kwa wakati fulani imekuwa ikishindikana. Hata mimi mwenyewe nimekwisha pita na wananchi wanafahamu.
Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Timothy, ni meneja miliki wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kipekee kabisa kwa niaba ya management na bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwanza kwa kuwa na sisi toka siku ya kwanza. Ni kweli tulipewa taarifa kwamba kuna matapeli wanashiriki kuuza maeneo ya mfuko, tukaweka mtego na leo hii tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuwakamata. Sasa napenda kusema kwamba huu ni ujumbe kwa maeneo mengine yote ya mfuko. Mfuko una maeneo mengi. Kwa huku Kigamboni tuna huku Malela, lakini tuna kule Vikunai. Kwa pia tuna maeneo ya Dege kule tuna viwanja ambavyo ni vya mfuko na mengine yako mikoa mingine nchi nzima. Sasa hii tabia ya uvamizi imekuwa ikiendelea, watu wanavamia wakijua ni maeneo ya serikali kwamba tutavamia, kuna siku tutakuja kufanya mazungumzo, tutaachiwa maeneo. Huu ujumbe naomba ufike kwa wavamizi wote kwamba tumeanza na huku Toangoma, na Mheshimiwa Waziri ashatoa maelekezo kuanzia wiki ijayo tunaanza kuvunja nyumba zote ambazo ziko kwenye maeneo ya mfuko ili mfuko uendelee na taratibu nyingine za uwekezaji. Kwa hiyo nawashukuru na napenda kuhakikishia wanachama mfuko wa hifadhi ya jamii kwamba maeneo yao kwa sasa yako salama, kwa sababu tuna utayari wa kutosha wa kuhakikisha yanaendelea kuwa salama.
Wale maafisa wa polisi mlioko hapa mwachukue hawa watu, lakini mwapeleke kwa ZCO. Tazungumza naye mwenyewe aje afanye operation ya tukio hili. Kila mtu aliyehusika, hawa kina mama wote waliotapeliwa wote wataandika maelezo yao. Kila mtu aliyehusika kwa kadri alivyohusika, hatua za kisheria zichukuliwe. Sababu watu wamepoteza pesa zao, NSSF inaingia hasara, kesho unateza mgogoro. Kesho anakuja wananchi sema tuko wengi. Sasa mnakuwa wengi kwenye eneo ambalo mmeuziwa kwa haramu. Kesho mtu akiona kwenye TV mabulldozer anavunja maeneo, wanaanza kusema serikali inaonea watu. Kumbe watu ndio wanaonea serikali au watu wanaonea watu wengine. Mimi naamini kama tutashirikiana, tutatengeneza utawala wa sheria, na kama ulivyosema, huyu leo anavyomuuzia huyu mama alopata hela zake kwa shida, ashamchonganisha na serikali. Sema narudia tena, nimepiga marufuku nyaraka hizi kutumika kwa ajili ya kuuza maeneo. Marufuku yangu inaenda pamoja na kupiga marufuku wenye viti wa serikali za mitaa kujihusisha na mauzo ya ardhi. Pale wizarani nimeshaelekeza tunafanya marekebisho ya GN ya mwaka 2001 inayotoa nyaraka zinazotumika katika mauzo. Kazi hiyo inaendelea kufanyika na namsisitiza katibu mkuu aendelee kwa haraka. Tutatoa nyaraka mpya. Sisi tunataka nyaraka inayokuja iwe na commitment za watu. Ikiwezekana nyaraka ile kila mtu anayejishirikisha hapa awe na kitu amejishirikisha. Sababu wanafanya hivi sio wajinga. Unasikia hata majibu wanaojibu wakina mama hapa. Wanajiweka kwenye ushahidi, wanajiweka kwenye jirani, wanajiweka katika mazingira ambayo kesho hatoulizwa. Wanamsukuma bibi kama yule ambaye unaona memory yake imeanza kupotea. Alikuwa tu analima, wanamchukua, wanamchanganya, wanamfanya muuzaji. Kesho kuja kumtafuta, ushahidi hapatikani, muuzaji hana habari. Kwa vile vile naendelea kusisitiza wenye vitu wa serikali za mitaa watusamee kwa hili, wakae mbali na shughuli za ardhi. Dar es Salaam, Pwani, kwa maana Bagamoyo na Kibani, maeneo ambayo yameiva sana, Kwa Dar es Salaam nzima hii ni eneo la jiji na ni eneo la manispaa ambalo tungeamini maafisa maendeleo ya ardhi wa wilaya wanaweza wakalimanage.